Ongelea leo sasa tutoke kwenye kilimo hicho ambacho labda tulikuwa tunabahatisha na tunaingia kwenye kilimo ambacho ni cha uhakika. Tunakuwa na wataalamu toka wataalamu wa mbegu, wataalamu wa mbolea, wataalamu wa udongo, wataalamu wa masoko, wataalamu wa kila kitu. Kwa kweli ni kilimo ambacho lazima tuseme tunamshukuru Mungu na tunaomba kwamba tuendelee nacho na mpaka kikamilike. Wazo hili linatokana na taasisi yetu inayoitwa Songea Friendship Organization au Songea German Friendship. Ni taasisi ambayo inatengeneza na inaendesha mambo yake kwa kuzingatia historia, mila na desturi za mahali husika ili kutengeneza mahusiano mazuri na hasa hasa kuwasaidia wakulima toka katika uzalishaji mpaka katika masoko kupitia shamba au mashamba darasa yatakayokuwa yanaitwa block farming. Sasa hapa tulipo ndio tupo kwenye mfano wa block farming moja. Kwa hiyo tulianza huo mpango kwa kuwaalika wakulima mbalimbali kuja kutumia haya mashamba kwa utaratibu ambao tuliuweka. Na wakulima humu wapo zaidi ya wakulima 40. Kwa hiyo faida kubwa ni kuwajua wakulima vizuri, pia kuwaongoza kiurahisi, pia kuongeza uzalishaji, kupunguza upotevu wa mazao, kupunguza gharama za uendeshaji, kuongeza faida au tija kwa wakulima, kuwadhamini wakulima kiurahisi, kutangaza masoko kiurahisi, kuwa na mavuno bora, kuwa na ghala la pamoja la kuhifadhia mazao, kuwasaidia wakulima katika shida za kila siku, labda msiba, homa na kadhalika, njaa, kupata mikopo kiurahisi, kuendesha shughuli zingine kama kulima mazao mengine, bustani, kufuga samaki, kufuga nyuki, kufuga kuku na kutunza mazingira, kuendeleza sayansi ya makabila, kujua historia, mila na desturi za mahali, na pia kukifanya kilimo kuwa utalii.
Wataalamu wetu wa halmashauri ambao mpo hapa, hasa wa idara ya kilimo, niwaombe mfanye yafuatayo. Hili shamba linakwenda kukusanya watu wengi. Sasa msimwachie afisa wa shamba atakayekuwa ameletwa na kampuni. Tuje na sisi wataalamu kutoka serikalini kule halmashauri, kila wakati tuwatembelee wakulima hawa, watakuwa ni wengi, ili kusudi tuwaongezee uwezo, kuwaongezee utaalamu, namna ya kupanda, namna ya kukuzia, na hata namna wakati wa uvunaji watakapokuwa wanavuna, wavune wahifadhi kwa namna gani. Tusimwache mtaalamu atakayekuwepo tu hapa shambani peke yake. Tuje wakati wowote tuwatembelee. Ni vigumu kumtembelea mtu mmoja mmoja kwenye mashamba, mwingine nyuma ya mlima, mwingine juu ya mlima, mwingine chini ya mlima. Hapana, hawa wote wako mahali pamoja. Pana ekari zaidi ya 600, watu watakuwepo mahali hapa, na nyinyi mtapimwa kwa matokeo ya utaalamu wenu, kwa namna mtakavyoweza kuja kuwashauri hawa wananchi namna ya kupanda, kuandaa mashamba, mbegu zao pamoja na mambo mengine. Niwaombe sana halmashauri hili mlizingatie na mje mfanye hivyo. Kampuni hii ya Baba Xavier ambayo yeye amekuja nayo hapa, ana mambo mengi ambayo amejipanga nayo. Sisi tunayapokea kwamba hapa watajenga mpaka ghala. Watakapojenga ghala, watu wote tutavuna mazao yetu, halafu tutayaweka mahali pamoja, ili kusudi hata tunapokwenda kuuza hatutakuwa tunataabika kuyasafirisha, kuyatoa hapa kuyapeleka NFRA labda wapi sijui kule Luwiko. Hapana, maana yake NFRA watakuja kuchukulia hapa hapa kwenye ghala. Kama si NFRA, maana yake wanaweza wakaja hata wanunuzi wengine wa ndani na nje ya nchi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyofungua mipaka, ameruhusu uwekezaji, ameruhusu wafanyabiashara, wanaweza wakaja wakanunua. Kama NFRA ananunua shilingi 800, lakini Father Xavier kampata mteja kutoka labda Kenya au Uganda au Zambia, ananunua kwa shilingi 1000.
Hatutasubiri serikali inunue shilingi 800. Wananchi ambao watakuwa wamevuna mazao yao na kuweka mahali pamoja watamuuzia huyo mwenye bei ambayo inakwenda kuwaletea tija zaidi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe kwa kumalizia, twendeni tukaendelee kuunga mkono jitihada hizi. Xavier amejiongeza, najua wameshauriana kwa kina sana na mheshimiwa mbunge mpaka wakaelewana kabisa kwamba bwana, nipelekee kwa wananchi wangu. Niwaombe waheshimiwa madiwani mlioko mahali hapa, mpo hapa, mwenyekiti wa kamati ya uchumi nimekuona, hebu nenda kaliwasilishe hili kwa mwenyekiti wako wa halmashauri. Hii elimu, hili jambo ambalo limekuja hapa na ndugu zetu hawa, hebu lienee kwa wepesi na kwa haraka mno katika kata zetu zile zingine 15 zilizobaki. Haya maendeleo ni kwa ajili yao.
Kwa kweli leo nimefurahi sana elimu tuliyopata leo ya kilimo cha block farming. Block farming nimejifunza ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu tulikuwa tunajifunza kwenye mikoa ya wengine, lakini leo tuna faraja kubwa sana, tumejifunza kwenye halmashauri yetu ya jimbo la Peramiho, kijiji cha Mbinga Mwalule, na tumefika hapa, tumeangalia na tumeona, lakini pia tumepata elimu kubwa, na ile elimu tumepata kwa vitendo.
Samahani, naomba nitoe maelekezo na utaratibu ambao utatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kata kunakuwa na mashamba darasa kadiri ya mkataba na makubaliano yetu kati ya Songea GMN na hili kampuni la mbolea la Itracom ni kwamba
Tumekuta watu mbalimbali hapa wanalima. Kwa hiyo tumepata faida kubwa, kwa sababu block farming nilipojifunza leo nimeona kwamba kwanza inamgusa mwananchi mwenyewe moja moja kwa ajili ya faida, tofauti na sehemu nyingine.
kampuni la Itracom kwa kushirikiana na taasisi yetu tutadhamini ekari moja moja katika kila kata kwanza, kwa awamu hii ya kwanza, ekari moja moja.
Lakini pia block farming inasaidia kwanza, unapata elimu kwa pamoja, kwa sababu wataalamu wanapokuja wanakuja kwa pamoja. Lakini faida nyingine, baada ya mavuno pia mnakusanya na serikali inatambua, wanakuja kununua mazao kwa pamoja.
Kwa hiyo maana yake kwa kusema maneno haya, kwa sababu mbolea hiyo imeletwa na tukasema tukija nayo huko mashambani itakuwa kama vurugu fulani.
Na kitu kikubwa nilichokipata leo hapa, pia nitaenda kujifunza, nimejifunza mengi, lakini pia nitapeleka kwenye kata yangu ya Parangu.
Mbolea ile yote iko kwenye godauni la Bwana Dundu, tumemwomba atuhifadhie pale. Sisi sasa Songea GMN pamoja na ofisi ya mkurugenzi na madiwani tutatengeneza utaratibu wa kuchagua wale wakulima watakaokuwa kama sasa mashamba darasa katika zile kata.
Naona kazi kubwa niliyoiona hapa ni kupeleka kwenye makata. Kama mimi diwani wa kata, nitatumia mbinu mbalimbali nikiwa na afisa kilimo wangu, tutaitisha mkutano, lakini pia kwenda kuwaelezea na kutoa elimu kubwa niliyoipata hapa. Na niseme tu nimshukuru Mwenyezi Mungu, kata yangu ya Parangu ina eneo kubwa sana la kilimo.
Wakati huo awamu inayofuata ndio itakuwa sasa kufikia sasa kupata shamba kama hili.
Kwa hiyo tutalipeleka kule, lakini pia nitahitaji sana wananchi wangu wa kata ya Parangu waweze kuingia kwenye block farming, na pia nitatoa faida hizi nilizokuwa tumezisema.
Kwa hiyo tutaanza na hao wakulima moja moja ambao watakuwa wamechaguliwa kwa kuangalia vigezo, labda sijui.